E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile site ya Ubungo Kibangu nadhani ipo hapo kwa chini, tukiwa kwenye hatua za msingi kwa sasa hivi. Hapa ndipo ambapo tumefikia, na sasa hivi nadhani mikato itakuwa inajieleza sasa, kwa maana kama hivi ni sehemu ya mbele, na hizo tofali unaona ni za urembo, kwa sababu hii nyumba ni nyumba ya hidden roof. Nilikuja juzi hapa nikaonyesha video yake. Ukiangalia video ya chini kutoka hii, maana yake ni ndo nyumba yenyewe ndo hii hapa ikiwa kwenye hatua ya msingi. Kwa hiyo hapa ni barazani ambapo kuna ngazi hizi za temporary. Nikipanda hapa nakuwa nimesimama barazani, umeona bwana eh? Na hii hapa ni sitting room. Hapa kuna sitting room, alafu kuna dirisha kubwa tu hilo hapo. Alafu kwa hapa hivi kuna dining. Hii hapa ni dining, lina madirisha mawili. Alafu hapa hivi kuna jiko na store yake. Ile ni kitchen store, ni ile pale. Hapa jiko, alafu huku kuna mlango wa uani, kwa maana shughuli zote za uani zitakuwa zinafanyikia huku, na hii ndio baraza yake. Na ukirudi moja kwa moja hapa kunakuwa kuna mlango wa kuelekea kwenye korido, lakini ukirudi sitting room pia kwa hapa nako kuna mlango wa kuelekea kwenye korido. Kwa hiyo nikipitia mlango huu hapa kwenye hii korido, kushoto kwangu huku kuna njia ambayo inanipeleka moja kwa moja kwenye public toilet na chumba ambacho ni hiki hapa. Kama kwenye ile ramani nilivyokuwa naichambua juzi, nilisema kwamba hiki chumba tumekifanyia modification kidogo, kwa sababu hii ramani sikuchora mimi. Mimi nilipewa tu nikabidhiwe kujenga. Mlango wake ulitakiwa uwe pale, yani mlango wake ulitakiwa uwe hapa. Sasa unajua kwenye kuchora ramani kila mtu anakuwa na ujuzi wake. Mlango ulitakiwa uwe hapa wa chumba hiki hapa. Mimi nimeubadilisha hapa kwa sababu huyu mtu angekuwa kwanza anatizamana na huyu, alafu pili hiyo so issue sana. Pili limlazimu atoke huko kwa sababu hiki chumba kipo ni chumba single. Kwa hiyo limlazimu atokee hapa alafu aje huku, kimsingi apite hapa, kiukweli isingewezekana. Alafu watu wamekaa sebuleni ndo anaenda chooni. Apite aje kwenye choo cha public ambacho ni hiki. Kiukweli aliyechora ramani alifeli hapo. Kwa hiyo nikamshauri mlango uwe hapa tu. Umeona hapa eh? Anakuwa kama ana master ya nje, yani anatoka hapa anakuja hapa. Unamfanyia wepesi wa yeye kuzunguka mzunguko ule wote. Kwa hiyo mlango sasa hivi tumeubadilisha umekuwa hapa, alafu choo cha public ni hiki. Kwa hiyo obvious ni kwamba ana eneo nje. Kwa hiyo hata choo cha wageni ambao hawahusiki na ndani wanaweza wakawa wanajisaidia nje. Kwa hiyo hii inaweza kusema ni choo cha familia. Kwa hiyo huyu kumweka hapa sio issue, sio kusema labda ni mbaya wala vipi, kwa sababu nadhani hiki ndio choo chake huyu. Yaani muhusika wa choo hiki sana sana ni huyu. Wageni wanaweza wakajisaidia kwa nje. Kwa hiyo public toilet ni hii hapa. Kuna chumba single ambacho ni hiki hapa. Umeona bwana? Chumba single ambacho ni hiki, alafu ukija kwa huku sasa ndo kuna master ambayo kuna mkono wa kushoto hivi kuna master. Hii ni ndogo, ni chumba na choo, lakini si chumba kile, sio ile master kubwa. Umeona bwana? Chumba na choo ambacho chake ni hiki hapa. Choo chake simple tu. Hiki unaweza kufanya chumba kikaa cha watoto wa kike ama cha mtoto wa kike. Alafu ukija huku sasa kuna chumba ambacho ni master. Hii sasa ndo master kubwa. Ina dirisha mbili za kutosha. Alafu ina changing room ambayo ni hii hapa. Hii ni changing room kwa maana ya dressing room ni hii. Alafu kwa huku kuna choo. Hiki ndo choo chake. Kitazama choo chake kikubwa, kina nafasi ya kutosha. Umeona bwana eh? Hiki ni chumba cha master. Kwa master yetu sisi ni hii hapa. Hii ndio master kubwa. Changing room na hiyo hapo ndio choo chake. Kwa hiyo tuichukue ramani yetu kwa nje. Ramani ni nzuri jamani. Ramani ni nzuri, ujenzi umekimbia. Umeona bwana? Hii ndio raha ya kufanya kazi na Mr House Decoration. Umeona bwana? Huku kuna mikato mizuri sana huku. Na hii nyumba hii upauaji wake maji tutayamwaga nyuma kule. Umeona maji yote yataelekea nyuma, lakini nyuma tutatengenezea gata kwa maana bati lisiwe linaonekana. Umeona bwana, hii ndo muonekano wa mbele. Umeona hivyo eh? Kwa mkataba wangu mimi unasema mpaka kwenye boma. Kwa sasa hivi kitu ambacho tunafanya ni kwamba tunashughulika na zoezi la kufunga, maandalizi ya kufunga mkanda. Kwa hiyo nimekuja hapa kupiga hesabu Ya nondo na mbao, tufunge mkanda, tumwage slabu ya mbele na ya nyuma, na tukishamaliza hapo tupige double course. Tutapiga kozi mbili za tofali, alafu baada ya hapo tutapiga kench. Kama mkataba wangu utaruhusu kupaua hii nyumba, tutapiga kench. Tukishapiga kench tutaanza kujenga, kwa sababu nadhani mnajua utaratibu wangu kwenye nyumba za hidden. Uwaga tunaanza na tofali mbili, alafu tunaanza kench, alafu ndo tunakuja tunajenga tofali za juu zile za kufunika ile kenchi yote ili tuweze kupaua. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmepata picha halisi ni namna gani ambavyo hii nyumba itakavyokuja kuwa. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Unapenda kazi nzuri, unapenda kazi kwa wakati, unatamani kujenga na Mr. House, chukua namba hizo hapo tuwasiliane. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.